Lyabandi ni mratibu wa masoko wa kampuni ya bima ya afya ya Jubilee. Jubilee tunatoa huduma za bima ya afya kwa watu wa aina zote, watu wa uchumi wa juu, uchumi wa kati na uchumi wa chini. Hivi karibuni mwezi wa 6 mwanzoni tumezindua bidhaa mpya ambayo inaitwa Pamoja Afya, ambayo imelenga watu wa uchumi wa chini na uchumi wa kati, na hospitali ambazo tumelenga hawa watu kwenda ni hospitali za serikali pamoja na hospitali za mission. Pia tuna bidhaa za watu wa uchumi wa juu ambayo inaitwa J-Care. J-Care unaweza ukaenda hospitali zozote kubwa na zile za kati. Na pia tuna bidhaa ambayo ni uchumi wa chini peke yake. Hiyo ni huduma inaitwa Jubilee Afya, ambayo unaenda kwenye dispensaries, zahanati na hospitali ndogo ndogo. Tumekuja Sabasaba kwa ajili ya kuhamasisha watu na kuelimisha watu kuhusu masuala ya bima, kwa sababu kwa sasa hivi elimu ya bima ni ndogo sana. Kwa hiyo tumekuja Sabasaba kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kujua bima ni nini na kwa nini ni muhimu kuwa na bima, kwa sababu watu wengi wanadhani bima sio lazima kuwa nayo. Kwa hiyo tunatoa elimu kuhusu bima, ukiachana na kuuza bima, tunatoa elimu kuhusu bima. Na pia kwa hapa Sabasaba tumekuja na kitu cha tofauti. Tunatoa ushauri wa kisaikolojia na pia tunatoa huduma ya kupima afya, uzito, urefu, blood pressure. Kama tunaona kwamba una tatizo, tunakushauri kwa ajili ya wewe kufuatilia afya yako na kwenda hospitali.
Mwitikio unauonaje sasa?
Mwitikio ni mzuri, ingawa bado naona watu bado hawajaanza kujaa, nadhani kwa sababu ni siku za mwanzoni, lakini tunategemea uwe mzuri zaidi siku zinavyozidi kwenda. Tunashiriki kila mwaka, lakini sasa hivi ni mara yetu ya kwanza kushiriki kama Jubilee Health, kwa sababu ni kampuni ambayo ina baba mmoja lakini mama tofauti. Yaani tumetengana, tulikuwa ni Jubilee General, sasa hivi Jubilee General inajitegemea na Jubilee Health inajitegemea. Kwa hiyo ni mara yetu ya kwanza kama Jubilee Health.
Labda katika hiyo miaka mingine ambayo mmeshiriki, mliona baada ya Sabasaba kuna mafanikio yote ambayo huwa yanajitokeza?
Mafanikio yapo madogo. Huwa tunapata watu ambao baada ya Sabasaba tunawafuatilia. Wanaingia na sisi ni wachache, sio wengi sana, kwa sababu tunaamini Sabasaba sio kwamba unaenda kuuza peke yake, unaenda kutoa elimu pia. Kwa hiyo mtu akiondoka hapa anakuwa anajua masuala kuhusu bima. Kwa hiyo hatujafocus sana, tukija hapa hatujafocus sana kwenye masuala ya kuuza.